Kujishusha usiniingilie mapenzi.
Wewe naona wewe hunijui wewe.
Dadi, mwite nipo nondoke bana, achana huyu bana, tukunyema la kazi gani bana? Dadi, mtoto mdogo ujue.
Wewe naomba
Eh, dadi, nini? Turuke baba.
wewe.
Mjomba, nashukuru kwa kuitika wito wangu. Na kitu kilichonifanya nikuitie hapa ni kuhusiana na Amina. Amina amekuwa mtoto kiburi sana. Amekuwa ni mtu ambaye haeleweki, yani sijui nikwambie vipi. Shule hataki kwenda. Kazi kukesha na wanaume tu. Yaani yeye mambo ya uswahili uswahili ndo anaweza. Na kama unavyonijua mjomba, mimi nafanya kila kitu kwa ajili ya kumpambania huyu binti, lakini haoni thamani yangu. Sasa mjomba, nimekuita kwa jambo hili moja. Kwa upande wangu mimi nimemshindwa Amina. Kwa kifupi, yeye mjanja, mimi mjinga. Kwa hiyo naomba leo utakapotoa mguu wako hapa uondoke naye.
Please. Sifike mbali kote huko. Hakuna haja kugombana. Nimekuja hapa tuyamalize. Labda tusiamini yeye anaongea nini.
Sasa sikiza mjomba. Mimi siwezi hata kumpinga kaka, lakini kaka kwa hapa mzangu anakuongopea tu. Kwa sababu mimi kuhusu shule tu. Nafasi ya pili tu mimi ya kwangu tu juu. Au naongopa.
Unaongopa.
Amina. Kwa hiyo mimi muongo? Eh? Unadhihirisha kwa mjomba kabisa kwamba mimi nadanganya, wewe unasema ukweli, si ndiyo? Unajinungunisha kwa mjomba kwamba wewe uonekane mzuri, mimi nionekane mbaya. Yaani mimi nimemuita mjomba tusuluhishe hili jambo, wewe unasema kwamba Amina. Amina. Sawa. Mjomba, mimi huyu nakuachia wewe. Mimi simtaki tena. Simtaki tena. Kama kupambana, nimepambana vya kutosha. Sitaki tena. Sitaki.
Kaka, umeshaongea sana kuhusu Damina huyu, lakini hakusikii. Wewe unafanya kila kitu hapa kwa ajili yetu. Kila ukimwambia huyu hakusikii. Sasa sasa hivi ataambiwa kwa kipigo. Nitakapomkuta popote pale ni kipigo, wewe ni shule.
Jamani, hakuna haja kufika huko kote. Vyomba please. Wewe ndio mkubwa kote hapa. Sawa. Sasa kwa kugombana wape maneno majirani. Afu pia kumbuka hawa hawana baba, hawana mama. Wewe ndo baba, wewe ndo mama. Kwa hiyo ni kukaa chini hapa tuyamalize.
Kweli kaka, mimi tunaomba tunisamehe, lakini mimi nahisi kama nimelogwa. Mami sifanyagi vitu kama hivi. Mimi nahisi kama ukote kulogwa huku. Huku mimi nimelogwa kaka, kweli. Simuona kaka. Mimi na watoto tuendeni kwa mganga, mimi nitakuwa nimelogwa, mimi siwezi kufanya vitu kama hivi. Au utakuwa kuna watu nje wanifanyia mimi usta, hawanipenda, hawanitaki kwa sababu kaka kama anavyokuambia mimi mtu wa degree huko napata 2 1. Kaka mimi sitaki kwenda tu kwa mjomba, mimi hapa kuna uhuru, nataka nikae na nyie kaka.
Mjomba, unaona haya maigizo ananifanyia hapa? Yaani haya yote ni maigizo. Yaani hapa ni maigizo kabisa, uswahili mtupu umejaa. Amina, mimi sio mswahili mwenzio. Mimi sio mswahili mwenzio. Yaani kwa kifupi nimeshindwa kukuvumilia. Leo hii unaondoka na mjomba.
Kaka usiseme hivyo. Mimi sitaki kwenda kwa mjomba, mimi nataka nikae na nyie kaka. Tena pia wallahi, sio kaka mimi nikiapia naongea ukweli. Pia kaka, sasa mimi nikupa ruhusa. Mimi ukiona nimeenda shule afu nimekaa chimbo, wewe nipige tu.
Kaka msamee huyu, mimi nitampiga kweli huyu. Tampiga. Mtanipeleka kituoni.
Yaani Amina ataniua kwa pressure. Amina utaniua kwa pressure. Haya.
Ehe, nilikuwa nakutafuta wewe mwanamke ambaye hujui kujishikilia. Mwanamke kila siku wewe watu wanakuzungumzia vibaya. Kwa nini lakini kwa hivyo? Umempa nini ndugu yangu? Mpaka sasa hivi kapaga akili yake, dadi haeleweki, haambiliki. Hata kama aletewe renji, bado jina lako ni wewe tu. Oh Anifa, oh Anifa, Anifa, Anifa yo kwio. Wewe mwanamke gani kwani? Naomba unipeleke kwa wewe mganga wako. Twende tukamtoe dadi. Maana mpaka sasa hivi rafiki yangu kaharibika kisa wewe. Eh?
Umemaliza?
Ningemaliza mimi ningekwambia, na bado naendelea. Nisikilize vizuri Hanifa, nikwambie kitu kimoja. Wewe nakujua nje ndani, nakujua upako wako mpaka uko wenu mlikouacha kule kijijini, mpaka sasa hivi uliposimama wewe, mimi nakuelewa vizuri. Si umeelewa? Na kuomba mtoe rafiki yangu kwenye huo mtego uliomweka.
Kwa nini mnamtafuta nini na familia yenu? Huyo ndugu yako Dadi nilishamkataa, nilishamwambia kwamba sikutaki, achana na maisha yangu, acheni kunifuatilia, sitaki matatizo katika familia yangu, lakini bado nyinyi mmeniganda, bado nyinyi mnaniandama. Mimi huyo Dadi nimemshikia bakola kuja kwangu, eh? Au ni mimi nilienda nikamshikia mapanga na mabunduki, njoo nipende, njoo nifanyaje hivi, njoo nione, nilikuja kuwadai ndoa mimi eh?
Kuwepo sio swala. Sasa kwa nini wewe ukamloge? Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nimeangalia katika darubini zangu, nimekuona wewe umemloga, kwa nini umloge? Naomba mtoe ndugu yangu kabla sijasema neno lolote. Najijua mwenye social media, wewe ni mtoto mdogo sana ujue. Nilikuwa nakuona hapa mtaani, si umeelewa? Ulikuwa unatembea na chupi lako la kutoboka, leo hii unakuja kumloga ndugu yangu.
Bora. Bora hata alivyoondoka. He, yeye hapa nimekaa hapa mkimya kama mtu wa maana. He, ila nyie yule mzee nyinyi mnamuelewa. He? Kwa sababu mimi ninavyojua yule mjomba sio kumuita mara moja akaja. Vitu vingapi tunamuitaga hapa aje? Lakini mimi nahisi yule kaja hapa kututia nuksi. Nuksi, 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 yule baba na nuksi yule kaja kututia kijicho cha husda. Mimi naambieni kama hataki kuamini haya. Yule na mkewe wanakaa wanashauriana vitu vya ovyo ovyo, wanakuja na tuloga. Huko sasa zile nywele zile za mtu mzima zile, eh? Nywele kama kalambo na paka. Msikia? Yeye mimi ndio kama ndio hivyo nilivyowaambieni. Yule kaeneni kwa makini. Mimi aka simuona akijaga na kwa mpole kametiwa ndimu. Kamechachuliwa na chumvi. Aka wewe kama tena wewe ndio umepoza wewe. Atakuja kuua. Hivyo hivyo.
Hivi Amina, wewe una nini? Kaka ametoka kukusamehe sasa hivi hapo. Nini unachokifanya sasa hivi? Ni bora tu ungeondoka na mjomba. Wote mkawe mapaka wawili.
He? Sasa kuweza. Mimi kaondoka na ule mjomba mie. We aka mtu aeleweki, sijui Msomali, sijui Mchina, si Mwarabu, kitu gani? Mimi kwenda kwa mjomba hiyo futa. Never nirvana.
Mungu wangu, nijalie kiumbe chako hiki nisije nikapiga mtu. Nijalie hiki kiumbe chako nisije nikamvunja mtoto wa mtu, mwisho wa siku nimuue niende jela.
Yaani kaka, yani hapo ndo umenena. Yani pao ukaona mpe kwa jela. Zeli ile. Tena kaka mimi hapo mzio, yani naogopa, yani sijui kama hapo upo. Yani sidhani kama ule mkaka kama hajakutia kwa
We koma wewe. Wewe usinione mimi nimenyamaza ukanichukulia poa. Oh, nitakubadilikia sasa hivi. Na ndio maana nilikwambia uondoke na mjomba kwa sababu sikuwezi. Oe. Usinichukulie fala kiasi hicho, umenielewa? Kwanza ushanitibua. Kesho lazima uende shule. Nitaacha hela mezani na kesho kidamka asubuhi na mapema shule. Maana nikiendelea kubaki hapa tutatibuana.
Anakosa hadi pumzi, ameishiwa pawa, kageuka Mbosso. Hiyo kitu haitowezekana hata kwa kusingiziwa. Si umeelewa wewe Hanifa, umeelewa? Wewe ndio yule mwanamke abuza mpaka leo kimuuliza unakaa hapa nakwambia nakaa nyuma ya airport. Nyuma ya airport Buza kwa Mparange. Si umalizie tu na tulijue. Eh? Nisikilize vizuri. Sihitaji kuongea sana. Na dada yako nishamchamba kule, nimemchamba kumchamba tena. Na mpaka sasa hivi nahisi hatakuja kunya tena.
Alafu ishie hapo hapo. Maswala ya kuunganisha familia yangu na upuuzi wenu mkome. Tena na hizo mbaliga mbaliga zako ziwe mwanzo na mwisho kuzikwatu wapi kwenda kupeleka ushenzi ushenzi kwenye familia yangu. Mukome nakwambieni. Mukome kama mlivyokoma ziwa la mama zenu kulinyonya.
Aha.
Sijui mnanielewa? Sitaki tena. Kama mnataka kupigana, kama nyinyi kweli mnajiona nyinyi wanaume kweli mmetimia chini na juu, ni fesini mimi mwenyewe, tumalizane si wenyewe kiume. Sijui mnaelewa? Lakini maswala kutoka hapa kwenda kwenye familia yangu kuwapigia piga kelele kutaka kuniulia dadangu na pressure, mukome. Hiyo ni ishara ya kushindwa. Kama wewe unaliweza kweli, kaeni uwanjani tupigane, tupambane mpaka apatikane mshindi. Sijui mnanielewa? Sijui mnanipata vizuri. Usiniangalie tena, usinitumbulie macho.
Nisikilize wewe, na nilikuwa nataka uje kwenye mfumo huo huo wa dada yako, na bahati nzuri alhamdulillah Mwenyezi Mungu kakuleta. Si umeelewa? Dada yako umemtuma ili sisi aje atutukane pale nyumbani kwenu. Si umeelewa? Lakini dada yako nikamwambia, we bibi yeye uliyokosa nyama kama mshangazi aliyetoroka kwao India amekuja Tanzania kuvamia jimbo la wahuni, basi kaa kwa kutulia. Lakini na wewe nakuonya. Na kuonya tena, leo sitaki kuongea sana kwa sababu hapa nataka nimuwahi ndugu yangu Dadi, sawa, nikaangalie dawa ulioishindilia katika unyayo wake kuto kupuyanga kuja kwenu, nataka niitoe. Si umeelewa? Nipishe njia huko.
Niache bwana.
Lione kwanza. Sura kaga daganga tumbo. Nyo, naye atakushinda mwaka una bado. Nyoni. Na sijui piko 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 piko. Ndugu yako nilimshikia fimbo, nilimshikia bakora nakwambia. Muone mkaka mzima, mkaka sijui yule mwanaume au mwanamke, mimi simuelewi mambo yake yule mwenyewe. Kwanza muone licheki, yani limbea limbea tu sijui lipoje. Alafu huyu dadi anachokitafuta atakipata. Nishamwambia simtaki, achane na maisha yangu.
Kama ikitokea nimepata mwingine, jua unanionea, moyo so mashine.
Anakuja kila mara mpige piga. Hapo hapo. Tena bora nilivyokuona. Maana ulivyokuwa unaniona hapa mguu nilikuwa nakufuata wewe. Kilichokutoa hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa dada yangu kwenda kuongea ujinga ujinga wako kitu gani? Na huyo kiredio wako? Hivi wewe una haya wewe? Eh? Hujui kukataliwa wewe? Eh? Kwani wewe mwanaume una nini jamani? Uachiki. Unang'ang'ana, unang'ang'ana. Nishakwambia sikutaki dadi, sikutaki jamani, kwani nini? Au unataka roho yangu? Eh?
Lakini Hanifa, unafahamu fika jinsi ninavyokupenda. Hem, kwanza punguza hasira. Na mimi sikuwa nyumbani kwenu kwenda kutukana. Alikuwa anatukana ni mwanangu Cheusi na mimi nilikuja kwa ajili yako. Eh? Nakupenda.
We, dadi, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo kabla sijakuvuruga. Sijui unaelewa? Wewe si una mwanamke wako wewe? Eh? Si anakulizisha? Si anakupa kila kitu? Haya kwangu umesahau nini? Na ile namba si nimekublock? Sijakublock tu kwenye simu, nimekublock kwenye akili yangu, nimekublock kwenye maisha yangu, sijui unanielewa, hadi kwenye mazingira yangu yanayonizunguka. Sitaki unifuatilie dadi, achana na mimi. Wewe mwanaume mbona king'ang'a?
Aliyeumba dunia kaumba na mapenzi, basi mama vumilia, wendo wangu mkombozi, sina hata cha kuongea, wanimaliza mapozi, taratibu taniwa. Na ikitokea